Na basi mtazamaji, tukirejelea taarifa nyingine ni kwamba kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi ametoa wito kwa wanasiasa kuepukana na siasa za migawanyiko na kushikilia umoja wa taifa hili. Mudavadi alikuwa akiongea wakati wa ibada katika kanisa la House of Grace mtaani Lang'ata jijini Nairobi, ambapo aliwataka Wakenya kuwachagua viongozi wenye uadilifu ambao wanaweza kuimarisha maendeleo hapa nchini.
Sakaja, that we must not allow our country to degenerate into the kind of toxic politics that harmed us so seriously in the years back, particularly in the 2007-2008 period. We must all stand together as Kenyans and to make sure that that blemish that occurred then should not occur again. Therefore, we want, as Kenyans conduct their activities, as those who are interested in the field of politics, let us exercise tolerance, let us be measured in our communication.
Of course, we've spoken against the recent spate of violence that we started seeing, and the ideas of heckling each other. When you go for a meeting, you organize vijana to heckle one side, another side organizes people to heckle the other side. An eye for an eye, we all lose our sight. We must be careful with where we're taking our country. And I have asked and begged politicians, please leave Nairobi youth out of it.